Hallelujah. Praise the name of the Lord. Mungu wetu ni mwaminifu na ni wa ajabu, na mimi namshukuru sana kwa sababu ya uaminifu na wema wa jina lake. Ni Mungu ambaye kando yake hapajawahi onekana Mungu mwingine, na matendo yake ni ya kipekee na rehema zake ni za ajabu. Na akishasema ndio, hakuna awezaye kusema hapana. Ingawa hali zinaweza zikainuka kukuonyesha kana kwamba haitawezekana na kukuonyesha kana kwamba ni hapana kwa yale mambo ambayo wewe unadhania na yale mambo ambayo Mungu amesema ndio. Na wakati mwingi katika maisha tunafika mahali na mtu anasikia kana kwamba umevunjika moyo na unaona kana kwamba hautafika mahali ambapo ulikuwa unaenda, na unaona kana kwamba hautamalizia kile ambacho ulikuwa umeanzisha. Na wakati kama huu ni wakati unakuwaga mgumu sana, na hakuna kitu ambacho kinakuwaga na aibu kama kuanzisha kitu ambacho hakimaliziki, kama kuanzisha kazi ambayo haitamalizika, kama kuanzisha mjengo na ukwamie katikati na uwe ya kwamba hautaendelea tena, kama kuanzisha project na halafu upate ya kwamba hiyo project imepatwa na mawimbi, kumepotokea mambo fulani na hiyo project haikuendelea, kama kuanzisha familia ama ndoa na hiyo ndoa iingililiwe mpaka kiasi ya kwamba uone ya kana kwamba haitaweza kuendelea tena. Ni aibu inakuanga kubwa sana, na tena mtu hubaki na maswali: ni nani aliyekosea? Ni nani aliyetumika? Ni nani aliyefanya hivi? Na unashindwa utamwambia nani, utashare na nani? Na wakati mwingine mtu ukaa upweke kwa sababu unashindwa nani utakayeshare na yeye. But there is God in heaven ambaye ninampenda sana, Mungu ambaye ni baba wa Yesu Kristo, Mungu ambaye ana uwezo na ana nguvu. Na pia mipango yetu, wakati ambao tunamtegemea Jehova na wakati tunamwamini yeye, anaingia katika mipango yetu kuhakikisha ya kwamba itafanikiwa na itafaulu, licha ya kwamba kutakuwa na mawimbi, licha ya kwamba kutakuwa na mambo yatakayotuyumbisha. Mungu hakikisha ya kwamba yeye anatushikilia na anatusaidia mpaka tuweze kutokea. Na leo ningetaka tuzungumze na wewe juu ya mtu mmoja ambaye anaitwa Zerubbabel. Na Zerubbabel ako katika kitabu cha Zekaria na Zekaria 4 inaongea juu ya huyu mtu ambaye anaitwa Zerubabeli. Na Zerubbabel ni mtu ambaye alikuwa ameshikwa na Roho wa Bwana akaweza kumuongoza ili akaweze kuijenga hekalu la Bwana. Zerubbabel wakashikana na wakaweza kwenda kuijenga hiyo hekalu wakiwa na akina Ezra. Na wakati walienda kuijenga hiyo hekalu, upinzani ukatokea kila eneo, upinzani ukatokea. Na imagine kitu ambacho kinanishangaza, upinzani unatokea kwa kuijenga nyumba ya Mungu aliye hai. Na wakati mwingine kuna wakati ambao kulitokea maadui ama furugu ama kukotokea mambo ambayo yalifanya hiyo nyumba isimamishwe na isiendelee kujengwa. Na imagine nyumba ya Mungu, lakini shetani anasimama na anasema hii haitaendelea, akiwa ndani ya watu fulani ambao alikuwa anatumia wakati wa Zerubbabel. Lakini wakati ambao Zerubbabel alikuwa anaonekana kwamba haya mambo yamefika mwisho, na ni kana kwamba hata yeye Mungu hakuwa anataka hiyo kazi iendelee. Zerubbabel, Roho wa Bwana akamtokea kupitia malaika wa Bwana, na malaika wa Bwana alipokuja kwa Zerubbabel alimwambia ya kwamba Zerubbabel, unaona nini? Zerubbabel kwanza alipewa maono, akayaona yale maono, na wakati alikuwa kwenye yale maono kuna vitu alivyoviona. Akaulizwa ni nini hii? Akasema ya kwamba sielewi vizuri, but ninaona hiki na hiki na hiki. Akaambiwa na malaika wa Bwana ya kwamba Zerubbabel, Yawezekana haujui na uelewi ni nini hizi, lakini akaambiwa ya kwamba sio kwa nguvu wala mamlaka, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu. Sio kwa nguvu wala mamlaka, bali ni kwa Roho wangu, na sio kwa silaha. Hapana, hii vita sipigani kwa silaha. Hii vita sitatumia bulldozer. Hii vita sitatumia mabunduki ya hawa wanaopigana na wewe. Hapana, hii vita sitatumia jeshi, yaani likuje na magari ya vita, likuje na vifaru na zile vitu zingine. Hapana, nitamtumia Roho wangu. Na akamwambia kwamba asema Bwana wa majeshi. Huyo ni malaika anaongea na Zerubabel. Alafu baada ya hayo akauliza, ni nani wewe mlima unayejiona mkubwa sana mbele ya Zerubabel? Who are you? Wewe ni nani mbele ya Zerubabel? Akamwambia kwamba huu mlima utagongwa na utakuwa nchi tambarare. Akaambiwa ya kwamba Mungu ataliachilia jiwe la neema litagonga huu mlima alafu liweze kukalia. My friend, there is God in heaven. Licha ya kuwa maadui wanaweza kuwa wamejipanga, licha ya kuwa maadui wanaweza kuwa wamekusurround, licha ya kuwa unaweza kuwa kuna mambo unapitia, unashindwa kana kwamba itakuwaje, unakuwa na maswali mengi sana katika maisha yako. There is God in heaven, your Father, yule ambaye tunasema our Father who art in heaven. Huyo Mungu anapoingililia, maadui wote hutawanyika na maisha huendelea na mambo huwa sawa. Basi akamwambia Zerubabel ya kwamba sio kwa nguvu wala uweza, bali ni kwa Roho wangu Mtakatifu. Alafu hapo chini neno la Mungu linamwambia Zerubabeli ya kwamba wewe uliyeiweka misingi ya nyumba hii yangu, mikono yako iliyoweka misingi hiyo mikono ndiyo itakayomalizia hii nyumba. My friend, wakati Mungu anaongea hivi, maadui wamejipanga, maadui wamesimama, maadui wanasema haiwezekani. Labda kama ni kesi ilikuweko, walikuwa wametafuta maloya, wale ambao wanajua kesi, wale ambao wanajua kusimama kotini, ndio walikuwa wamesimama upande wa wale walikuwa wanapinga Zerubabel. Zerubabel, wale walikuwa na mpinga walikuwa na nguvu na walikuwa na support mpaka kutoka kwa mfalme aliyekuwa na tawala. Walikuwa na support kubwa sana, na ndio maana walikuwa naweza kuisimamisha nyumba ya Mungu isijengwe. Lakini Roho Bwana akazungumza, malaika akatumwa, akaambiwa ya kwamba sio kwa nguvu wala silaha huu mlima utaondoka, huu mlima utang'oka. Na mimi nimekuja nikwambia kwamba vivyo ndivyo Mungu anavyozungumza na wewe siku ya leo. Haijalishi ule upinzani ambao umekuwa nao, haijalishi wale watu ambao wanakupinga, haijalishi wale wanasema ya kwamba utafanikiwa, haijalishi wale wanasema ya kwamba utamalizia, haijalishi wale wanasema ya kwamba hapana, itafika hapo. Nimekuja nikwambie kwamba lazima utasonga mbele because there is God in heaven. Mungu ataingililia mambo yako kama Zerubabel alimwambia, mikono iliyoweka msingi, hiyo mikono ndio itamalizia. Maadui walikuwa wamesema hii nyumba haitajengwa, walikuwa wamesema hii nyumba haitamalizika. Lakini my friend, ukifuata hii habari ama ukifuata haya mambo ya vile hii nyumba ilijengwa, uende katika kitabu cha Ezra 5, Ezra 5, utaona ya kwamba hii nyumba ilisimamishwa kwa muda, alafu ikaanza kujengwa tena. Wakati hiyo nyumba ilianza kujengwa tena, Bible inasema katika Ezra 5:5, Ezra 5:5, ya kwamba maadui pia walitokea na wakasema haitajengwa. Wakaanza kwenda, wakasema wataenda mpaka kwa mfalme ili aweze kutoa sheria ama amri, nyumba isijengwe tena. Bible inasema ya kwamba waliwapata wazee wa Wayahudi wanajenga, na wakati walikuwa na wanajenga, wakawaambia kwamba lazima msimamishe hiyo nyumba, haitajengwa kwa maana mnaijenga kinyume cha sheria. Nao Biblia inasema ya kwamba wakaulizwa majina yao. Hiyo ni Ezra 5. Ukianzia hapa 1 uteremke mpaka 5, uteremke hivyo. Inasema ya kwamba hao wazee walisema ya kwamba sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Oh my God. Walikataa kusema mimi ni Kamau. Wakakataa kusema ya kwamba mimi ni Otieno. Wakakataa kusema ya kwamba mimi ni Musyoka. Wakasema sisi ni watumishi wa Mungu aliye hai. Ezra 5:5. Neno la Bwana sema ya kwamba wakati waliongea hivyo, jicho la Mungu ambaye anaangalia watumishi wake likawa juu yao. Na Biblia inasema ya kwamba hakuna mtu aliyeweza kuwasimamisha wala kuwazuilia wale wazee wa Wayahudi kuendelea kuijenga ile nyumba ya Bwana. Rafiki yangu mpendwa, kama Mungu aliweza kuwapinga maadui wa Zerubabeli, kuwapinga maadui wa Wayahudi waliokuwa wanajengea Mungu hiyo nyumba, nataka nikuambie ya kwamba Mungu atasimama kinyume na maadui wako, atasimama kinyume na wanaokupinga, atasimama kinyume na wanaokuzuilia. Na ninataka nikuambie kwamba atahakikisha hii safari uliyoianzisha itamalizika. Atahakikisha hii kazi uliyoianzisha itamalizika. Atahakikisha huu mradi uliouanzisha utaenda mbele na utamalizia. Atahakikisha huu mjengo ulioanzisha lazima utakamilika. Licha ya wachawi, licha ya waganga, utamalizika. Rafiki yangu, aliambiwa Zerubabeli ya kwamba mikono yako iliyoweka msingi, mikono yako ndio itamalizia. Najua kuna watu ambao wakiwa katika safari ya maisha huwatakiwa, wakiwa katika safari ya kujenga huwatakiwa. Yaani kuwatakiwa ni kusema ya kwamba jambo linatokea linakuzuilia kusonga mbele. Jambo linatokea linaweka block, linafanya usimamie pale, usisonge mbele tena. Magonjwa yanatokea, unaweza ukafutwa kazi, na mahali ulikuwa unapata msaada, msaada unakatika na kwa hivyo kazi inasimamia pale. There is God in heaven ambaye anakuja kurevive, anakuja kukifanya kitu. Haleluya! Anakuja kulifanya jambo ili kazi ulioianzisha iweze kuendelea, mambo unayoyafanya yaweze kuendelea. Labda kuna mtu aliingililia na akaweza kuivunja ndoa yako ama ushirikiano ama uhusiano mahali. Kuna Mungu ambaye anakaa na huku mbinguni, anajua kuvirekebisha, anajua kuviunda upya, anajua kuunganisha tena, anajua kutengeneza kule kumeharibika, na anajua kujenga kule ambako kumebomoka. Anajua kurenovate ama kufanya repair vitu ambavyo vimeharibika na vinarudi kuwa sawa. My friend, there is God in heaven. Najua labda saa hii, najua labda unanisikiza unashindwa Bishop Mûirûrî anasema nini. Nakwambia kwamba there is God in heaven anayeweza kukuinua. Je, unaweza ukakumbuka maisha ya Lazaro yalizimwa na magonjwa. Bible inasema ya kwamba Lazaro alipatwa na ugonjwa na ule ugonjwa ukampeleka mpaka kaburini. Lakini muangalie Yesu mwenye nguvu zote, alienda mpaka Bethany, akaenda pale kaburini na alikuwa amemaliza 4 days. Bible inasema ya kwamba aliitana Lazaro. Lazaro alichomoka kwa kaburi. Yesu akasema ya kwamba mfungueni hizo sanda na muache aende. Lazaro akarudi hai tena na akaishi tena. My friend, naongea juu ya huyu Mungu ambaye anao uwezo, ambaye anazo nguvu za kufufua mambo yaliyokufa, za kufufua ndoto zilizokufa, za kufufua maono yaliyokufa na kusema yataendelea, kwa sababu yeye ameaminika sana. My friend, unaweza ukamkumbuka mtu ambaye alikuwa anaitwa Nebukadneza. Nebukadneza kwenye Biblia neno linasema ya kwamba Alipatwa na moyo wa kiburi. Maana kuna watu huanguka maishani kwa sababu ya kiburi, kwa sababu ya majivuno, kwa sababu ya kumsahau Mungu. Kuna watu huanguka kibiashara kwa sababu walichokuwa nakifanya wameacha kukifanya. Na haswa rafiki yangu nikwambie, kwa wakati huu ambao injili imechafuliwa na mambo mengi yanaongewa kila mahali, hata kwenye mitandao ya kuipiga injili na kuwapiga watumishi wa Bwana, ningetaka nikwambie kwamba Paul alimwambia Timotheo ya kwamba yale mafundisho uliyoyapokea kutoka kwa wazee tangu zamani na vile uliwekelewa mikono na ukapokea gift za Roho Mtakatifu, linda hayo mafundisho. Wacha kuyumbayumbishwa na mafundisho ya watu na mambo ambayo yanatokea ambayo yanafanya watu wachanganyikiwe na waone kana kwamba kile Mungu alichoanzisha sio cha kweli, na waone kana kwamba njia walioipitia na wakauona ushindi kama sio njia ya kweli. My friend, you know the truth, let the truth set you free. Unajua ukweli, wacha ukweli ukuweke huru. Usisimame na mambo ya watu, simama na neno la Bwana, maana neno la Bwana ndilo litasimama, na hutasimamisha mtu yeyote useme ya kwamba huyu ndiye aliyeniambia. Neno lilikuwa wapi akikuambia? Na ndiyo maana Yesu alisema ya kwamba katika kitabu cha John, ukisoma John 8 uanzie hapo 30, inasema ya kwamba waliompokea Yesu kwenye mji ule wa Uyahudi ama kwa Wayahudi, waliompokea Yesu aliwaambia namna gani? Akawaambia, kaeni katika neno langu, kae katika fundisho, ndiyo muwe wanafunzi wangu kweli kweli. Alafu akawaambia kwamba na mkifanya hivi mtaujua ukweli na ukweli utawaweka huru. You will know the truth and the truth shall set you free. My friend, huu ni wakati wa kusimama na the truth, sio wakati wa kusimama na mtu alisema na ufunuo wake ulivyosema. Kuna wakati neno la Bwana linafaa tu ulichukue vile lilivyo na uachane na watu na uachane na ufunuo wa watu. Wewe tu jisomee neno, ulishike neno la Bwana na utembee na neno la Bwana. Malingo, majivuno na kiburi na kujiona ya kwamba uko sawa kunafanya mtu atoke kwenye njia za Mungu aliyemuita. Hata Bible inasema ya kwamba Suleimani alipokuwa mzee, Suleimani alipopata mali, Suleimani alipopata wake wengi, Suleimani alipofanikiwa katika mambo, Bible inasema akamsahau Mungu aliyemtokea mara mbili na akaweza kumnenea. Imagine Mungu amemtokea Suleimani akamnenea. Mnakumbuka ya kwamba alimtokea kwenye ndoto na akamwambia Suleiman, nilikuona ukitoa dhabihu na hakuna kitu uliniambia. Akamwambia kwamba Suleiman, sasa omba kile ambacho unataka. Na leo hii my friend, watu wanapinga kutoa dhabihu, lakini dhabihu ndio ilifanya Mungu atembee kwa Suleiman, ndio ilifanya Mungu amtembelee Suleimani, akamwambia kwamba Suleiman, sema, niambie kile unataka, kwa sababu ya ile dhabihu. Kumbuka tena dhabihu ya Noa aliitoa Genesis 8, hiyo ndio ilifanya Mungu azungumze na Noa na akaweza kumwambia Noa, kuanzia leo nimenena A B C D. Ukisoma Genesis 8 uende Genesis 9 utaona matendo ya Bwana aliyotenda kwa Noa baada ya sacrifice ya Noa. My friend, know the truth. Know the truth. Jisomee neno la Bwana na usisome tu mahali pana kufavor. Soma hata mahali ambapo neno la Bwana la kurekebisha, mahali neno la Bwana la kuambia ukae laini, mahali neno la Bwana la kuambia uache dhambi, mahali neno la Bwana la kuambia kwamba ufanye hivi na hivi. My friend, hivyo ndivyo Mungu anavyotaka katika maisha yako. Sasa nilikuwa nakwambia kwamba maringo ya Nebukadneza, kiburi chake kilimtoa kwenye kiti cha ufalme, na Biblia inasema ya kwamba Nebukadneza akaanza kula nyasi pamoja na wanyama na akakaa kwenye kichaka. Biblia inasema ya kwamba 7 good years. Lakini siku moja Biblia inasema alimkumbuka Mungu wa mbinguni, alikumbuka uwezo wa Mungu, Alikumbuka nguvu za Mungu, alikumbuka rehema za Mungu, alikumbuka uwezo wa Mungu, akarecognize huo uwezo, eh? Akaanza kuappreciate na kusema ya kwamba Mungu, nimekumbuka ni wewe uliyenisaidia. Nimekumbuka haukuwa uwezo wangu, nimekumbuka hazikuwa nguvu zangu, ni wewe uliyenisaidia. Na hiyo inasema wakati alikumbuka hivyo, Mungu akamrejeshea mawazo yake tena. Mungu na akamrejeshea uhai wake. Mungu na akamrejeshea ubinadamu wake. Ni kitu gani hiki kilichokuangusha my friend? Ni kitu gani hiki kilichoondoa anointing kwako? Ni kitu gani hiki kilichoondoa nguvu za Mungu kwako? Ni kitu gani hiki kilifanya biashara zako zianguke? Ni kitu gani hiki kiligonga ndoa yako? Ni vizuri kuangalia, ili kama ni kitu kama hiki ambacho kilikuwa kimemwangusha Nebukadneza, uweze kumwambia Mungu ya kwamba Mungu, nimeuona uovu wangu. Mungu, nimeziona dhambi zangu. Mungu, nimeyaona mambo niliyoyafanya yakafanya nianguke na nifike hiki kiwango. Na nataka nikwambie kwamba wakati ambao utakubali kunyenyekea na utakubali kuona mkono wa Bwana katika maisha yako, uache kuona nguvu zako, my friend, kuna kuinuka tena, kuna kubarikiwa tena, kuna kuinuliwa tena na kuna kufanikiwa tena katika maisha yako. Neno la Bwana sema ya kwamba wakati hao watu walisimama kwenye Ezra 5 na wakaanza kupinga hiyo nyumba ya Bwana isijengwe. Walipofika kwa mfalme ili kwenda kuchukua amri na kuleta mashtaka, kuna nyumba inajengwa kinyume cha sheria. Oh my God, mfalme aliyekuweko wakati huo alisema wacha kwanza tuone, kwa maana mmepinga hii nyumba sana isijengwe. Wacha tuone kana kwamba hii nyumba ilikuwa imepitishwa kujengwa. Wakati walienda kuangalia, wakapata ya kwamba kuna mfalme aliyekuweko na alikuwa ameweka sahihi ya kwamba hiyo nyumba ambayo imepigwa hiyo miaka yote ijengwe. Leo ninataka kusema nini? Ukweli uliofichwa miaka mingi maishani mwako, Mungu atauchipua, Mungu atafanya utokee, Mungu atafanya huo ukweli uweze kutokea. Watu wamekuwa wakisimama na uongo, wamekupinga kwa njia za uongo, walikuangusha kwa njia za uongo, walikushinda kwa njia za uongo. Nataka nikuambie kwamba kwa Mungu kuna appeal. Kwa Mungu kuna appeal. Na hii appeal itapita. Hii appeal itakupeleka mbele. Hii appeal itakuondoa. Hii appeal itafanya utoke gerezani. Gereza la mambo utatoka ndani yake. Kwa sababu kwa Mungu kuna appeal. Wakati ambao sheria walirudi nyuma, wakaanza kuangalia aliyekuwa mbele kama alikubali hiyo nyumba ijengwe, walipata yes, hiyo nyumba ilikuwa imepewa kibali cha kuendelea. Na mfalme alikuweko wakati huo aliwaambia wale wapinzani, nimetoa amri leo ya kwamba hao wazee mlikuja kuniambia wanajenga na wasijenge, nimetoa amri. Sasa nyinyi muende mshikane na wao na muweze kujenga hiyo nyumba na mpaka hiyo nyumba imalizike. Oh my God. Waliambiwa mpaka hiyo nyumba imalizike, na wakaambiwa chochote hao wazee wanahitaji nyinyi ndio mtakayetoa. Oh, rabashata rababuria. Kama utasoma hiyo Biblia utasikia, utaelewa ya kwamba Mungu ni mwaminifu na uweza wake ni wa ajabu. Anaweza akageuza madui wako washirikiane na wewe kuona ya kwamba kile unafanya kimekamilika. Hao watu wakitoka huko walikuwa wamepeleka moshene, walikuja wakiwa mioyo yao imeinama, wakaja wakashikana na wale wazee, na mfalme aliwaambia kwamba yeyote ambaye hatatii sheria na amri na auliwe na familia yake yote imalizwe. Kwa hivyo wakaambiwa ya kwamba na watakapomaliza hiyo nyumba wanajengea Mungu wao, ninawaamuru ya kwamba nyinyi ndio chochote watahitaji kumtolea Mungu, nyinyi ndio mtakayetoa. Wale maadui walikiona, Walipata cha mtemakuni. My friend, maadui wako, this is the year. Huu ni mwaka, huu ni wakati wa Mungu kukushangaza, Mungu kukutetea. Umepingwa sana, umeonewa sana, kumekosa mtu wa kusimama na wewe, lakini there is God in heaven. Atashuka na atahakikisha ya kwamba right zako umepewa. Wewe ambaye ulikuwa unyang'anywa rights zako utapewa, kwa sababu kuna Mungu hutetea wale ambao hawezi wakajitetea. Wazee wale wa Wayahudi waliachwa pale, lakini Mungu alienda kule hao walikuwa naenda. Ni ombi langu ya kwamba Mungu aende kule maadui wako walienda, wakutane na yeye huko, ya kwamba ashafika kwenye hiyo ofisi, ashafika mahali walikuwa naenda, ashafika, na ananena kuhusu mema yako, ananena kuhusu ukuu wako, ananena kuhusu kuinuliwa kwako. Si vivyo ndivyo Mungu alimtetea Mordekai? Mordekai kwenye kitabu cha Esther ametengenezewa mpaka mti wa kumhang, eh? Lakini Mungu akamtetea Mordekai. Kuteta kwa Mungu kulifanya yule alikuwa ametengeneza huo mti ili amhange Mordekai, akaambiwa kwamba aende akahangiwe kwa huyo mti. Ninaomba ya kwamba yageuke yaende kwao, na ndiyo tunasema ya kwamba back to the sender. My friend, kuna wakati ambao adui anaweza akapika chakula akaweka sumu, akimaliza Mungu amwambie kaa kwa meza, wewe ndio utakula hii, sio mtumishi wangu, sio huyu. Lililopangwa kwako na lipanguke katika jina la Yesu. Waliopanga mabaya na yawapate wao, yasikupate wewe katika jina la Yesu. Mungu akuponyoe kutoka kwenye mikono yao. Mungu akutoe kwenye mikono ya wanaotaka uishe, wanaotaka uende chini, wasikuone chini, wakuone juu zaidi, kwa sababu ya Mungu aliye hai. Ninaomba ya kwamba Mungu akuinue kama mpira wa tennis, wakati ambao unagongeshwa chini, kuliko ukae chini unarudi juu, na ukiugongesha kabisa unarudi juu zaidi ya vile ambavyo ulikuwa, hata unaenda juu kukuliko. Ninaomba ya kwamba uruke juu kuliko wale ambao wanakuona ukiwa chini, wale ambao wanakugogesha chini wapate ya kwamba wewe ni kama tennis, hauwezi ukarudi chini, hauwezi ukarudi chini, maana there is God in heaven. Kwa hivyo wakati ambao hawa watu walirudi, ile nyumba ikaanza kujengwa. Maneno ambayo Mungu alikuwa amemnenea Zekaria kwenye Zekaria 4 yakaweza kutimia, ya kwamba sio kwa nguvu wala mamlaka, sio kwa nguvu wala uwezo, ni kwa Roho wangu. Mungu atapigana vita kwa njia ambayo haieleweki. Watu hawataelewa kile Mungu anafanya, wataona tu ushindi umetokea watashindwa ai na kumeendaji, mwana kuna Mungu aliye mbinguni. Zerubabel, wewe ndiye uliweka msingi na wewe ndiye utamalizia. Jiwe la mwisho la hii nyumba ni wewe utaweka, maana ni wewe uliweka ya kwanza. Mungu akamwambia Zerubabel, I will protect you. Hivyo ndivyo Mungu alikuwa anamwambia, nitakulinda, nitakushikilia, nitakusimamisha mpaka ufikie kwenye malengo na mapenzi yangu. Hakuna mtu atakaye kuondosha Zerubabel mpaka hii nyumba ijengwe na imalizike. Nimekuja nikwambia kwamba ulichokianzisha utamalizia. Licha ya hali zote, Mungu atapigana na adui zako, atapigana na hizo hali mpaka ahakikishe ya kwamba umemalizia vizuri katika jina la Yesu Kristo. Maadui washindwe na watokomee, uone mkono wa Bwana. Magonjwa ya kuondokee, uone mkono wa Bwana. Wanaokupiga hiyo kesi Mungu aimalize, uone mkono wa Bwana. Rejeshewa kilicho chako, rudishiwa aliye wako na vilivyo vyako na kilicho chako, in the name of Jesus. Hata kama umepingwa sana, nataka nikwambie hii nyumba ilipingwa sana, lakini waliporudi kuangalia walipata ya kwamba sheria ilikuwa imepitishwa. Nataka nikwambie sheria ishapitishwa. Wewe lazima ushinde hii vita. Wewe lazima upokee kile unahitaji. Hakuna kitu kitakachozuilia wala kitakachokupinga tena.
Mwamini Mungu na mtegemee, na utauona ukuu wa Bwana. Mungu aliyekuweko wakati huo ndiye alikuweko jana, ndiye ako leo, na ndiye ako kesho, na ndiye ako milele. Na kile alichokitenda anaweza akatenda leo na anaweza akatenda kesho, anaweza akakutendea, kwa maana ameaminika sana. Na nimekuambia kama ulishushwa kwa sababu ya kiburi chako, kwa sababu ya kumsahau Mungu wako, kwa sababu ya kuyasahau maombi, kwa sababu ya kusahau ni Mungu aliyekufikisha hapo, my friend, ondoa kiburi, meza, swallow your pride. Meza kiburi chako, mrudie Bwana. Meza kiburi chako, rudi katika kazi ya Bwana. Usipingwe, usizuiliwe kuifanya kazi ya Jehova, maana wakati unafanya vile unajitengenezea your tomorrow, na your tomorrow itakuwa greater than today, itakuwa greater than today, maana anaweza mambo yote na hamna jambo lililogumu la kumshinda yeye, Imanueli na Mungu wa majeshi. Ubarikiwe na uone mkono wa Bwana, na Mungu asiwahi kubali maadui wakuchekelee kwa sababu wamekushinda. Wacha wapigwe na butwaa kwa sababu ya kuona kile Mungu amefanya katika maisha yako. Mungu akubariki. Shalom. Amani ya Bwana ikutoshe unapoendelea kumtegemea na kumtumainia. Amen, amen, amen. Ni Bishop Francis Mûirûrî, kanisa ni Holiness of Christ, tuko Thindigua Kiambu Road, na Mungu azidi kukutenda mema unapomtegemea. Hakuna atakaye kuangusha, na akifikiria na kuangusha utagonga chini uruke juu, kwa maana Mungu nguvu zake haziwezi zikazuiliwa na mtu yeyote duniani. Barikiwa, amani ya Bwana ikutoshe.